Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tutaungana na Jesse John ambaye yuko kule Shinyanga ambapo alikuwa akitangaza mchezo wa ligi kuu ya soka ambapo Yanga ikicheza dhidi ya Mwadui FC. Jesse John yuko tayari sasa. Jesse, najua uko hapo na Mwalimu Kashasha, tuambie nini kinaendelea huko Shinyanga baada ya kuanza kwa ligi.
Asante sana Jenny John Mwakajoka pamoja na Binisodi Ramadhani Mwinyi hapo studio, na hapa nipo na Mwalimu Teo Jenex Alex Kashasha, mchambuzi wetu kama kawaida, pamoja na Hassan Bumbuli, afisa habari wa Yanga Afrika. Lakini kabla hatujaanza, tukiwa tuna brainstorm hapa, Hassan Bumbuli akasema Jenny John Mwakajoka na Binisodi Ramadhani Mwinyi mmependeza na hizo jezi za timu ya taifa ya Tanzania. Karibu sana Hassan Bumbuli.
Asante sana, nashukuru.
Na karibu sana Mwalimu Kashasha.
Pamoja sana Jesse John.
Yeah. Na labda kwa kuanza, kama ambavyo Jenny John Mwakajoka ametueleza hapa, kuanza kwa ligi, utimamu wa wachezaji hawa. Tumeanza leo Yanga dhidi ya Mwadui. Kabla sijakukaribisha Hassan Bumbuli, Mwalimu Kashasha, unazungumziaje? Tumeona mchezo wa leo Yanga wameanza na Mwadui, unazungumziaje?
Asante sana Jesse John. Kwanza nishukuru kwamba kinyume na matarajio ya wengi, mechi ya leo ilikuwa tough, kwa sababu katika mechi yoyote ile hasa ya ligi kwenye level ya nchi kama hii kuna vitu viwili tunategemea kuviona, na ndio maana watu wa Shinyanga nafikiri wameitendea haki mechi ya leo, wamekuja kwa wingi mno, lakini wakiwa na nidhamu ya hali ya juu sana kama watazamaji.
Sawa sawa.
Mambo mawili ya msingi, moja ni mechi yenye ushindani, wataalamu wanasema competitive game, lakini la pili iwe inaburudisha, inafurahisha, inaongeza lifespan, inaongeza uhai wa watu kuishi, entertaining football. Tumeona yote yale na timu zimeonekana kuwa na spirit ile ile mwanzo mwisho. Tofauti ilikuja kwenye namna gani mnajipanga mbinu za medani kwenda kukabiliana na wapinzani wako. Yanga ameonekana kuwa wako bora sana kwenye defense line, wazuri kwenye aerial management, ile competitive spirit hali ya juu, fighting spirit, airborne tackling za kutosha. Lakini Mwadui nao licha ya kwamba walionekana kama walikuja na mfumo wa kutaka kujilinda kwa sababu ya jina pana la wazee wa kina Bumbuli hawa, mashabiki wengi, ile ni brandi kubwa, wakaja na mchezo kutaka kujilinda, walikaa nyuma, wataalamu wanasema sitting back, ili kuona Yanga anakuja namna gani. Lakini bahati mbaya Yanga wakawa na mtu mmoja pale katikati, Haruna Niyonzima Fabregas, akawa anaharibu mipango ya Mwadui kwa sababu ni roving midfield, kulia kushoto, alafu akawa amefanya mipango. Big up mwalimu wa Yanga amepanga, lakini Mwadui second half nafikiri waligundua ule mpango mkakati haukuwa mzuri sana, wakajaribu kushambulia na ndio kidogo kama wamekuja na plan B ambayo imefanya mechi imebalance. Jesse John.
Naam, ni Mwalimu Tojenex Alex Kashasha anamzungumzia Haruna Hakizimana Niyonzima. Leo alikuwa anatema kushoto alafu anafukia kulia. Hassan Bumbuli, hongera sana kwa ushindi Yanga Afrika leo.
Asante sana bwana, tunashukuru.
Na hii sio Yanga ile ya KMC.
Hii sio Yanga ya KMC, hii ni Yanga tofauti kabisa. Yanga ya KMC ilikuwa inajaribu mitambo, tumekuja kuiwasha Shinyanga. Tuliwaambia tuna test alafu tutakwenda kuwasha kule, tumekuja tumewasha mitambo. Nafurahi Mwalimu Kashasha anaposema wataalamu wanasema hivi. Sasa ni wataalamu au kwa kizungu inasemwa hivyo. Sasa wataalamu ni wazungu. Lakini kweli mwalimu amezungumza mambo mazuri.
Sawa sawa.
Unajua pamoja na plani nzuri ambayo tulikuwa tumeipanga, unajua leo tulikuwa tuna upungufu wa viungo. Makame alikuwa ametoka kwenye injury, usingeweza kumwanzisha. Lakini unajua tulikuwa tunasema tuna kiungo ambaye huwa amejificha muda mwingi. Kevin Yondan mara nyingi sana huwa akicheza nafasi ya kiungo anakuwa bora zaidi, lakini wamemzoea kucheza kama beki.
Sawa.
Kwa hiyo leo walimu wakasema yeye ndo atakuwa afisa wa ulinzi pale, atacheza defensive midfield, sio holding, defensive midfield, na unaona jinsi ambavyo aliweza kuwalinda mabeki pale kwa utulivu zaidi. Kwa ndio maana Haruna Niyonzima alifanya kazi kubwa wakati Mapinduzi naye akasahau na majukumu yale ya namba 7, kwa sababu pale katikati ilibidi wawe wawili ili kuweza kuwadhibiti Mwadui.
Naam. Bumbuli, mashabiki wa Yanga baada ya kuona kikosi kimepangwa, alafu Kevin Yondani anacheza juu pale namba 6 la wakawa wanasema timu hatuna, sijui unawaambia nini mashabiki katika hilo kuondoa wasiwasi, lakini amesukuma mpira mkubwa leo.
Niwaambie tu mashabiki wa Yanga na mashabiki wa soka Tanzania wajue kwamba tunapowaamini walimu tuwaamini moja kwa moja. Hatuwezi kuwa wote makocha. Ni kweli wamesema mambo mengi sana kwenye mitandao, lakini walipaswa kufahamu kwamba katika mechi ambazo Yondani amekuwa bora zaidi katika kipindi hiki ni zile ambazo amecheza kama namba 6.
Unakumbuka wakati tunacheza na Libya, timu ya taifa na Libya, alicheza kama namba 6.
Ndio.
Unaweza kuona kiwango alichokuwa nacho. Kwa hiyo walimu wanapopanga kikosi wanakuwa wanajua wanapanga kwa sababu gani na kwa aina gani ya timu wanavyocheza. Kwa hiyo tuwaamini walimu, tuache kuwa wajuaji. Kila mtu tumpe nafasi kulingana na heshima ambayo yuko nayo, na tuamini kwamba amekuja Yanga anaweza kufanya kazi yoyote. Kumbuka mechi ya Zesco, Mapinduzi Balama alikuwa ni tunajua ni namba 8 namba 10, lakini alicheza namba 2 na alicheza vizuri sana mpaka mpira umekwisha. Kwa hiyo tuamini kwamba mwalimu anafanya vile kwa sababu maalum, na tuamini wachezaji wetu wana uwezo wa kuperform.
Yeah.
Yeah.
Ni Hassan Bumbuli huyo, afisa habari wa Yanga Afrika. Mwalimu Kashasha, umekuwa ni mwalimu wa mpira wa miguu, kocha professional kabisa na ni mchambuzi. Pengine katika ile la changing of the position, pengine unaweza kuelezeaje na jinsi ambavyo leo Kelvin Yondani amecheza katika hii halfback 6?
Ya, kwa kujibu hilo nianze tu kusema kwamba Bumbuli hapa amesema wataalam na football ni science na ni fani kama fani nyingine na ndio maana watu wanakuwa mpaka maprofesa na vitu kama hivi. Kwenye modern football unahitaji kuwa na aina moja tu ya wachezaji. Kuna aina mbili za wachezaji of course, inavyoondokana na talent ya mchezaji, akili yake, football intellect, lakini pia namna anavyojitolea kiwanjani na ile work rate yake. Aina ya kwanza ya wachezaji ni stereotype. Yaani ukimpanga fullback basi ukinyanyuka ukigeuka yuko pale pale, na ukimuuliza mimi nimepangwa namba 2, hiyo ni old school.
Zamani zile kwa namba 2 na namba 2, namba 3 namba 3, hamna kukutana.
Zamani namba 2 umeganda tu kule. Lakini kwenye modern football unahitaji wachezaji ni versatile.
Ile wanaita swapping of the wingman hakuna.
Naam.